Wanaharakati TV.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, tumeweka kambi hapa Manzese ambapo katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Ahmad Masoud amekwisha wasili ndani hapa, anazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mkutano huo. Wanachama ni tawi, bila tawi mwanachama sio mwanachama. Kwa hiyo wanahamasisha kuanzia tawini mpaka huko ngazi za juu. Kwa hiyo hapa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF anazungumza na vyombo vya habari kwa ufupi sana kuhusiana na mkutano huu.
Leo tuko hapa Mrina Hall Manzese kwa ajili ya kongamano maalum. Kongamano hili limeandaliwa na wilaya ya Ubungo na wilaya nyingine za Dar es Salaam, lakini kwa kamati maalum, kamati ya mkakati. Madhumuni au theme ya kongamano hili ni mwanachama ni tawi. Ni maneno matatu tu hayo, lakini unaweza ukaandika kitabu kizima. Muundo wa chama chetu kuanzia chini kwenda juu ni tawi, kata au jimbo, wilaya, taifa. Na ukitoka juu kuja chini ni taifa, wilaya, kata au jimbo. Nasema kata kwa Tanzania bara, jimbo kwa Zanzibar na tawi kwa nchi nzima. Theme hii maana ni kwamba sasa hivi tumo katika kipindi cha uchaguzi. Uchaguzi huu ni uchaguzi wa kikatiba. Kila baada ya miaka 5 huwa tunachagua uongozi mpya kuanzia tawini mpaka taifani. Kipindi hichi ni kipindi cha uchaguzi katika matawi. Sasa kwa nini tunasema mwanachama ni tawi? Ni kwamba tawi ni kitovu. Kila kitu katika chama chetu kinaanza tawini. Ukitaka wanachama unakwenda tawini. Ukitaka kugombea nafasi yote unaanza tawini. Ukitafuta nafasi yote ufomu ukachukue tawini, hata kama unataka kugombea urais. Tuachilia mbali katibu wa tawi au mwenyekiti wa tawi. Kwa hivyo tawi ni kitovu na ndiyo siasa na ndiyo muundo mkubwa, na kwa kweli ndio shina la muundo mzima wa chama chetu. Kwa hivyo leo tumeita wanachama, na bahati nzuri na waandishi wa habari mpo, tuwashukuru sana, ili leo tutachangia maana ya mwanachama ni tawi maana yake nini, ili kila mtu akiondoka hapa anajua kumbe maana ya tawi au mwanachama ni tawi ni hivi. Na sisi tutasema kwamba kama huna tawi, mwanachama yote ambaye hana tawi hana kwao katika muundo wa chama chetu. Huna tawi huna kwenu. Maana ni muhimu sana, kwa sababu sisi tunatoa kadi zetu za chama kwenye mikutano ya hadhara, kwenye shughuli maalum. Sasa ukishapewa kadi pale, uende unakokaa huko utakuta tawi lako ukajisajili. Ukishajisajili sasa, hapo sisi tunajua kwamba wewe ni mwanachama wa chama hiki. Lakini kwa kuranda tuna kadi hivi, hapana, utakuwa bado wewe ni tapeli. Unakwenda tawini, unajisajili na taarifa zako zote zinapatikana pale. Hapo utakuwa umekamilisha wanachama wako. Kwa hivyo theme ni mwanachama ni tawi. Lakini wakati huu vile vile tumo katika sensa. Kwa hivyo kitu kingine ambacho tutazungumza, kwa sababu umati huu ni mkubwa, ni kwamba, na msishangae mtaona hapa kuna fulana nyingine zimeandikwa CUF na sensa, na nyuma imeandikwa kuhesabiwa ni uzalendo. Kwa hivyo hii ni kampeni tosha. Sisi ni chama cha upinzani, lakini sio kwamba tunapiga kila kitu. Sisi tunakosoa na tunaelekeza. Serikali ikifanya vizuri, serikali ya CCM tunasema amefanya vizuri. Nyeusi wakiita nyeupe tunasema hapana, hii ni nyeupe. Nyeusi wakiita nyeusi tunakubaliana nao kwamba hii ni nyeusi, na hivyo ndio hivyo. Na ndio maana mwenyekiti wetu Profesa Lipumba mara nyingi kila baada ya bajeti huwa anakaa kitako, anasema bajeti hii kasoro yake ni hii na hii na hii, na anaelekeza. Kwa hivyo sisi wapinzani, lakini wapinzani progressive. Chaguzi zinaanza mwezi wa Juni 2022 na tutamaliza chaguzi zetu Oktoba 2023. Kwa hivyo kwanza tunaanza na matawi. Kwa hivyo kipindi hichi mpaka mwisho wa mwezi wa 9 ni chaguzi za matawi. Tukitoka hapo tunakwenda chaguzi za kata pamoja na jimbo kwa Zanzibar. Inakwenda hiyo mpaka mwezi wa Disemba. Tukitoka hapo tutakwenda chaguzi za wilaya. Tukimaliza wilaya tena hapo itakuwa mnamo Juni mwakani. Sasa tunajitayarisha kwa uchaguzi wa viongozi wa kitaifa.
Mwenyekiti na wengineo ambao tunategemea kwa ratiba yetu tutaufanya Oktoba 2023 palipo majaliwa. Lakini jingine ni kwamba kuhusu sensa, sisi kwanza tuipongeze kabisa serikali kuhusu sensa, kwa sababu sensa ni maendeleo, sensa ni takwimu, sensa ni kila kitu. Kama huna mipango mizuri, maana ni kwamba huna takwimu nzuri. Kwa hivyo sensa hii itatoa takwimu kama nilivyosema, kwa mujibu wa mahubiri ya ambao wanaorganize sensa hii, kutakuwa na maswali 100. Sasa maswali 100 hayo yataibua mambo mengi: idadi ya watu, makundi ya watu, wanawake wangapi, wanaume wangapi, watoto wangapi na mambo mengine. Sasa hii itaisaidia serikali kupanga mipango yake vizuri, na tutajijua Tanzania tuko wangapi. Maana sasa mwisho ilifanywa miaka 10 iliyopita. Na kwa hivyo bila shaka miaka 10 hii imeongeza sana. Kwa hivyo tunaipongeza serikali na tutashirikiana nao katika hili mwanzo mpaka mwisho. Sisi tunashauri kwamba kwanza kikosi kazi ambacho ni swala la nchi nzima, vyama karibu vyote ambavyo vilitakiwa kutoa maoni, sisi tumetoa maoni, mapendekezo na njia ya kuendea mapendekezo yetu. Kwa hivyo kichama hapo sisi kama tumetimiza wajibu wetu, na tumesema kwamba chochote ambacho hatukiona kati ya mapendekezo, tukikiona tutapelekea, na kikosi kazi wako tayari kupokea maoni hayo. Kwa hivyo tumeshauri vizuri tu na kwamba kama kikosi kazi kitafanya kazi kufuata mashauri, mapendekezo yaliyotolewa na vyama, maana sio CUF tu, lakini karibu vyama vyote, naamini kwamba kikosi kazi kitatoa kazi nzuri na kwa manufaa ya nchi hii na taifa hili. Inavyoonekana, kwa sababu haijapangwa kikosi kazi kinaanza lini hadi lini. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba wako mbele ya muda au wako nje ya muda, lakini naamini kwamba inafanya kazi vizuri. Na hata juzi katika mkutano wa Zanzibar uliofanyika, ambapo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alikuwa ni mgeni rasmi, walitueleza vizuri tu kipi hadi sasa kimefanyika katika kikosi kazi. Kwa hivyo tumeona kwamba kwa ripoti yao ile, japo ilikuwa fupi lakini ilikuwa inaeleweka, naona wanakwenda vizuri, na ni imani yetu kwamba si muda mrefu, ni imani yetu si muda mrefu suala la kufanya mikutano hadhara litakuwa limefafanuliwa na limepata ufumbuzi, kwa sababu hiyo ndio kiu ya vyama vyote vya siasa. Hatuna pahali pengine kwa sasa hivi pa kueleza sera zetu, pa kutafuta wanachama wetu kama si mikutano ya hadhara. Hii leo ni fursa tu ambayo naamini kwamba tukimaliza kongamano hili tutavuna wanachama wengi, na wengine mtaona hapa wapya kabisa wametoka vyama vingine wanajiunga na chama cha CUF leo hii.
Wanaharakati TV.